Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sana. Kwa mujibu wa kanuni na sheria, sio kila mtu anaruhusiwa kushiriki kwenye zoezi la kuandikisha wapiga kura na kuandaa orodha ya wapiga kura. Maanake ni kwamba kabla ya tarehe ya uchaguzi, kabla ya kwenda kufanya uchaguzi, lazima linafuata zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwenye mitaa, na anayeruhusiwa kufanya hivyo ni mfanyakazi wa umma aliyeteuliwa na msimamizi wa uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi atachagua miongoni mwa wafanyakazi wa umma watakaoshiriki katika zoezi la uandikishaji na uandaaji wa orodha ya wapiga kura. Hawa wanatakiwa kuwa wafanyakazi wa umma, sio mtu yoyote tu, mfanyabiashara unamchukua unamweka, hapana. Lazima awe mfanyakazi wa umma, lazima awe ni mwadilifu. Kanuni zinaeleza awe mwadilifu, sio tukachukua mtu tapeli tu, mtu ambaye ana mla rushwa, mtu ambaye ana dhurumu, kwa kuwa tu tunasema ni mfanyakazi wa umma, basi tukampa jukumu la kuwa mwandikishaji. Anaweza akaweka watu ambao hawastahili. Kwa hiyo lazima tuwe tuna mtu ambaye ni mwadilifu na awe ni mfanyakazi wa umma. Lakini la tatu, wenye viti, watendaji wa mitaa na watendaji wa kata hawaruhusiwi kushiriki ama kuteuliwa kuwa waandikishaji wa wapiga kura na kuandaa daftari la wapiga kura. Hawa wameondolewa. Hawa wako kwenye kundi la wasimamizi wasaidizi, lakini hawaruhusiwi kuingia kwenye timu ya kuandaa daftari ama kuandikisha wapiga kura na kuandaa orodha ya wapiga kura. Wanaoruhusiwa ni wafanyakazi wa umma walio waadilifu na ambao msimamizi wa uchaguzi amejiridhisha ya kwamba ni watu makini na wanaweza wakasaidia katika kuandaa na kuandikisha wapiga kura.
Tuzungumzie zoezi la uandikishaji wa wapiga kura linatakiwa kufanyika kwa muda gani hasa?
Ndio zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, ndugu zangu, kwa mujibu wa kanuni linatakiwa lifanyike kwa muda wa siku 7, na kwa mujibu wa kanuni ambazo zimetolewa na TAMISEMI, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litaanza tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania waelewe kwamba kwa mujibu wa mwongozo na kanuni zilizotolewa, zoezi la kuandikisha wapiga kura linaanza tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kwa hiyo kila mmoja aweke kwenye kalenda yake na aanze kutembelea kwenye mbao za matangazo za mitaa, vijiji na vitongoji ili kujua tarehe na zinavyokaribia na zoezi zima la uandikishaji. Kwa hiyo zoezi hili litafanyika kwa muda wa siku 7 tu, kwa muda wa siku 7 tu, na hakutakuwa na muda mwingine wa kuongeza, na ni kuanzia asubuhi saa 2 kamili mpaka saa 12 jioni. Saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo wanafanya muda huo, hata wale ambao ni wafanyakazi wanaingia asubuhi mapema, basi hata akija jioni saa 10, saa 11 aweze kuandikishwa. Saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa muda wa siku 7 kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2019.
Asante sana mwanasheria.
Ndio.
Tungependa kujua ili swali nyeti kidogo ambalo mtaani limekuwa likizua gumzo.
Ndio.
Nini wajibu na haki ya vyama vya siasa katika zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kuelekea uchaguzi wa serikali ya mitaa 2019?
Asante sana. Ni kweli vyama vya siasa ni wadau muhimu sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Vyama vya siasa ni wadau muhimu sana. Ni wadau ambao wanapaswa kujua majukumu yao, wanapaswa kujua mipaka yao. Na kwa kadri tunavyoendelea na programu yetu hii muhimu, ndugu mtazamaji, ya kuelimishana, tutachambua mambo mengi ikiwa pamoja na kanuni za maadili ambavyo vyama vya siasa wanapaswa kufanya. Lakini leo nieleze tu, katika zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, vyama vya siasa vina majukumu yafuatayo. Moja, wana jukumu la kuhakikisha ya kwamba wanawahimiza wanachama wao kwenda kushiriki kwenye zoezi la kuandikisha. Kama nilivyosema, kwa mujibu wa kanuni limeshapangiwa tarehe moja kwa moja na mwongozo, tarehe 8 mwezi wa 10 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10 itakuwa ndio zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo tuviombe vyama vya siasa kuwahimiza wananchi na wanachama wao katika maeneo mbalimbali kwenda kujitokeza kwenye maeneo yao kujiandikisha kupiga kura. Kwa sababu hakuna namna tutaleta mabadiliko ikiwa wananchi watakaa nyumbani, hawatataka kwenda kujiandikisha kupiga kura ili kuchagua viongozi wanaowataka. Kwa hiyo kupiga kura ni haki ya kikatiba, ili mradi mtu ametimiza vigezo vyote vinavyotakiwa kwa mujibu wa sheria.
Lakini jambo la pili, kwenye zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, vyama vya siasa vina haki ya kutoa mawakala wa uandikishaji katika kila kituo cha kuandikisha wapiga kura. Chama cha siasa chenye usajili wa kudumu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kinaruhusiwa kutoa wakala mmoja mmoja. Kwa hiyo wana haki hiyo, na lengo la wale mawakala ni kusaidiana na wale waandikishaji kwenye vile vituo ili kuhakikisha kwamba mtu ambaye si mkazi wa eneo husika hapati ruksa ya kujiandikisha. Kwa sababu moja ya sifa ya mtu anayeruhusiwa kwenda kujiandikisha kupiga kura lazima awe mkazi wa eneo husika. Kwa hiyo wale mawakala wanachukuliwa kutoka miongoni mwa wakazi wa eneo husika, maanake wanafahamiana. Kwa hiyo kila chama cha siasa kitatoa wakala mmoja kwenye zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Jambo la tatu, vyama vya siasa vitatumika kwa kushirikiana na msimamizi wa uchaguzi na msimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuainisha maeneo ya uandikishaji wa wapiga kura. Sheria inataka maeneo ya umma, majengo ya umma ndiyo yatumike kwenye kuandikisha wapiga kura. Lakini ikiwa majengo ya umma yamejaa au hayapo, basi kanuni zinaruhusu msimamizi wa uchaguzi na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ashirikiane na viongozi wa vyama vya siasa kuainisha maeneo mengine mbadala ambayo yatatumika kwenye zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo haya ndio majukumu makubwa ya vyama vya siasa kwenye hatua hii ya kuandikisha wapiga kura. Itakapofika kwenye hatua zingine, tutachambua kwa kina vyama vya siasa vina wajibu gani na vina haki gani katika zoezi zima la uchaguzi wa serikali za mitaa.
Pia tungependa kujua nini wajibu ama jukumu la msimamizi msaidizi wa uchaguzi mara baada ya zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kukamilika.
Asante sana. Niseme zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litachukua siku 7 kama tulivyoainisha, kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12. Kanuni zinaeleza ya kwamba siku moja baada ya kuisha, manake litaanza tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10. Manake tunategemea tarehe 15 mwezi wa 10 msimamizi msaidizi wa uchaguzi atabandika kwenye vibao maalum vya matangazo majina yote ya waliojiandikisha na taarifa zao kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kama ni kwenye mtaa, labda mtaa wa Manzese, atabandika majina yote ya wapiga kura waliojiandikisha. Sheria inasema nakala halisi atabaki nayo ofisini kwake, kopi ndio atabandika. Baada ya yeye kubandika, hilo ndio jukumu lake ambalo analifanya kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo siku moja baada ya kukamilisha zoezi la uandikishaji, anatakiwa kubandika majina yote ya wale waliojiandikisha.
Naam. Mara baada ya orodha ya wapiga kura kubandikwa, mkazi ambaye ameandikisha anapaswa kufanya nini hasa?
Asante sana. Lengo la kubandika sasa ni kuruhusu mkazi wa eneo husika ambaye amejiandikisha kwenda kukagua taarifa zake. Je, majina yangu yameandikwa kwa usahihi? Je, taarifa zangu, jinsia yangu, herufi za majina yangu zimeandikwa kwa usahihi? Kama zimekosewa, utatoa taarifa, watarekebisha. Lakini pia ni fursa ya kuangalia, je, mimi nilikuja kujiandikisha, nimeandikishwa kweli? Siku nimekuja kujiandikisha baadaye jina langu limeondolewa. Kwa hiyo unajithibitisha kwamba nimeandikishwa kweli. Kwa sababu kama jina lako halipo kwenye hiyo orodha, siku ya kupiga kura utakapokuja tarehe 24 mwezi wa 11 hawatakuruhusu kupiga kura. Kwa sababu lile daftari lile la wapiga kura kwenye mtaa husika au kijiji au kitongoji ndilo litakalotumika kuangalia ni nani ambaye amejiandikisha. Na kwa vijijini uandikishaji unafanyika kwenye ngazi ya vitongoji na upigaji kura utafanyika kwenye ngazi ya vitongoji. Ndipo pale utakwenda kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Kwa mjini huku kwenye mitaa, kwenye ngazi ya ofisi za mitaa. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba jina lako lipo kama ulijiandikisha. Lakini jambo lingine, kuweka mapingamizi. Yamkini umekwenda pale umegundua kwamba kuna fulani ameandikishwa lakini si mkazi wa eneo hili. Huyu mbona tunamfahamu anaishi Mbagala lakini mbona amejiandikisha Gongo la Mboto? Mnaweka pingamizi ili msimamizi msaidizi wa uchaguzi asikilize pingamizi hilo, ahoji pande zote mbili, na akijiridhisha atamuondoa kwenye daftari la wapiga kura. Kwa hiyo ni fursa kwa wananchi, wanapewa siku 7 za kukagua. Sheria inasema zitakuwepo siku 7 zingine za kukagua orodha ya wapiga kura itakayofanywa na wananchi na wakazi waliojiandikisha na kuwasilisha mapingamizi yao ili mapingamizi yao yaweze kufanyiwa kazi haraka. Kwa hiyo niombe wa Tanzania, usijiandikishe alafu ukaondoka ikasema imeisha. Hapana. Ukishajiandikisha tarehe 15 mwezi wa 10, nenda kwenye mbao za matangazo ya mtaa wako au kijiji au kitongoji, Kajiridhisha ya kwamba jina lako lipo, ndipo uwe na amani ya kutulia kuendelea na mambo mengine na kusubiri tarehe ya uchaguzi.
Naam, Mwanasheria Manyama, kuelekea ukingoni, tungependa kujua kanuni ili mtu aweze kuruhusiwa kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa anatakiwa kuwa na sifa zipi hasa?
Naam. Ndio. Asante sana. Kanuni zimeainisha sifa mbalimbali. Moja, lazima awe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Ukiwa na miaka 17, miaka 16 ni kosa kujiandikisha kupiga kura. Kura hizi ni kwa ajili ya watu wazima wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, ndio ataruhusiwa kujiandikisha na kupiga kura. Lakini awe ni mtu mwenye akili timamu, asiwe mtu ambaye ana ugonjwa wa akili. Haruhusiwi kujiandikisha wala kupiga kura. Mtu yote mwenye ugonjwa wa akili ambao umethibitishwa na madaktari wa hospitali zilizotambuliwa kiserikali au bodi ya matabibu hataruhusiwa. Lakini awe amejiandikisha kwenye kupiga kura ndio ataruhusiwa pia kupiga kura. Umri wa miaka 18, awe na akili timamu, awe amejiandikisha kwenye hilo daftari, awe ni mkazi wa eneo husika. Awe ni mkazi wa eneo husika. Kama sio mkazi wa mtaa husika, sio mkazi wa kitongoji husika, hataruhusiwa kupiga kura wala kujiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo wale wenye tabia ya kwenda kuwasomba watu maeneo mbalimbali na kuwaleta kwenye mitaa yao ni kosa kwa mujibu wa sheria ukikamatwa namna hiyo, kwa sababu huruhusiwi wewe kama si mkazi wa eneo husika kujiandikisha kupiga kura kwenye huo mtaa au kwenye hicho kijiji. Lakini lingine ni kosa na hairuhusiwi mtu kujiandikisha kupiga kura kwenye vituo zaidi ya kimoja. Unajiandikisha Manzese, unatoka hapo na kimbia unakwenda kujiandikisha Tegeta, hairuhusiwi. Ni kosa kwa mujibu wa sheria. Na ukigundulika ya kwamba umejiandikisha kwenye kituo zaidi ya kimoja, unapoteza sifa ya kuchagua kiongozi na utachukuliwa hatua kali sana za kisheria. Kwa hiyo niombe Watanzania waelewe hilo. Ukishajiandikisha kwenye mtaa wako, kwenye kitongoji chako, inatosha. Usikubali kununuliwa wala kurubuniwa kwenda kujiandikisha sehemu nyingine ili uweze kupiga kura mara mbili. Unapiga kura asubuhi saa 2, sababu yote ya kupiga kura inaanza saa 2 mpaka saa 10. Unapigia Mbezi Beach asubuhi, umehama umekimbia Kunduchi, umepiga baadaye saa 7 mchana. Unatoka unakimbia unakwenda Masaki, unapiga saa 10 jioni. Hairuhusiwi kwa mujibu wa sheria. Unaruhusiwa kujiandikisha kwenye kituo kimoja ambacho kiko kwenye makazi yako.
Tunakushukuru sana mwanasheria.
Nashukuru.
Tukiwa ukingoni kabisa mwa ufafanuzi huu wa kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa na ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa mwaka 2019, nini sasa wito wako kwa wananchi hawa ambao wanaenda kujiandikisha ili kupiga kura kuchagua viongozi wao muhimu kabisa katika maendeleo ya jamii?
Ndio. Asante sana. Ni kweli kwamba serikali ya mitaa ndiyo ngazi ya uongozi iliyo karibu sana na wananchi. Tunapokuwa na matatizo ya maji, matatizo ya barabara, matatizo ya umeme, masuala ya ulinzi na usalama, kero za hapa na pale, uchafu katika mitaa yetu na vijiji vyetu, serikali ya mtaa ndio jukumu lake. Kwa hiyo kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ni muhimu sana. Niwaombe Watanzania tusipuuze uchaguzi huu. Uchaguzi huu ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu, kwa maendeleo ya mitaa yetu. Tusipochagua viongozi wazuri ambao watakuwa na moyo wa kuwatumikia Watanzania na kushughulika na shida na kero za Watanzania, tutakuwa tumekosea sana. Maanake kwa kipindi cha miaka 5 tutapita kwenye maumivu makubwa. Kwa hiyo niombe Watanzania tujitokeze tukashiriki kwenye zoezi la kujiandikisha. Tarehe 8 mpaka tarehe 14 mwezi wa 10, twendeni kwa wingi kwenye mitaa yetu tukajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura. Lakini jambo lingine, tusikae nyumbani tukadhani ya kwamba tusipopiga kura au tusipojiandikisha tutakuwa tumeleta suluhisho la matatizo tulionayo. Hapana. Kashiriki kujiandikisha, kashiriki kupiga kura, timiza haki yako ya kikatiba, chagua viongozi wazuri. Tusiruhusu kurubuniwa kwa pesa na rushwa. Kiongozi yote yule anayekupa pesa na kununua kura yako, muogope kama ukoma. Hafai kuwa kiongozi. Kwa sababu swali ujiulize, anakupa pesa wewe ili umpe kura yako, huko anakokwenda anakwenda kufanya biashara gani? Hilo swali lazima ujiulize. Kwa sababu mtu yeyote ambaye ni mwaminifu na anakwenda kweli kushughulika na shida za watu hawezi kutoa pesa ili kununua uongozi. Uongozi ni mzigo. Uongozi ni wito. Uongozi ni utumishi. Unapokwenda kushughulika na shida za watu, umelala nyumbani kwako usiku unapigiwa simu, umelala nyumbani kwako jioni umepumzika, kuna kero, kuna watu wamegombana, kuna uchafu, kuna kero hizi, barabara hazipitiki. Ni mzigo uongozi. Mtu yoyote makini mwenye nia njema ya kuwatumikia watu hawezi kununua uongozi. Niwaombe Watanzania wale wote wanaokuja na pesa zao na hongo za kutaka kutuonga ili tuwachague kuwa viongozi wa serikali za mitaa, Tuwapinge na kuwakwepa na tuwaumbue, tuwafichue, tuwapeleke kwenye mamlaka za TAKUKURU ili uweze kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria. Tuhimizane sisi wenyewe kwa wenyewe wananchi, tukashiriki kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tusiwaachie tu viongozi peke yao, tuhimizane, twende. Usikae nyumbani ukasema fulani ataenda kuchagua. Hapana, kura yako moja ina uwezo wa kuleta mabadiliko. Na mimi niseme kura yako ndiyo mabadiliko yako, kura yako ndiyo maendeleo yako. Twende tukapige kura, tuchague viongozi wa serikali za mitaa. Na tunaanza kwa kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ndani ya mitaa yetu na ndani ya vitongoji vyetu na vijiji vyetu. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.